Ana miaka 26 kwenda 27. Kuna binti ya miaka 26 kwenda 27.
Ninaye.
Adui amempesa, amemvaa binti huyo. Namba moja akawa adui yako, akawa adui yako. Namba mbili, naona haki yako mikononi mwake, pesa nyingi tu, naona mamilioni ya fedha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
Ni kweli aliingia kwenye akaunti yangu akanichukulia milioni 10.
Milioni 10. Shayaba Sakaya, binti yako uliyemzaa
Ndio.
aliwahi kwenda Mwanza,
Ndio anakoishi.
anaishi Mwanza. Shaikaba Nelebo Shayaba. Hiyo swala ya mguu nitaishughulikia, hiyo sio tatizo, nitaishughulikia swala ya mguu, lakini Mungu ananipeleka vitu vingine kwanza. Swala ya mguu nitaishughulikia, lakini Mungu ananipeleka wewe. Adui amekupiga akaamua aingie mpaka kwa nyumba yako. Shika inalabo inde mainde ya wewe. Walitaka uondoke duniani, walitaka ufe, macho yako yalikuwa giza na wakapiga kuanzia kiuno mpaka kwenye miguu. Ninapoongea mpaka nilikuwa naona safari ya nje, lakini kwenda kutibiwa.
Nilikuwa nataka kwenda India.
Ulitaka kwenda India, lakini nikaona hiyo safari baadaye haikufanikiwa. Lakini sikiliza, naona adui ameinuka kwa sababu ya kumaliza maisha yako. Naona makaratasi haya, makaratasi imepita miaka. Haya makaratasi naona kwenye maofisi ya serikali kuna jambo kama kuanzisha kitu fulani, mtu anataka kuihalalisha. Manake kama mtu anataka kuanzisha kiwanda au kampuni au kitu fulani, lakini mtu anataka kuihalalisha iwe rasmi, kuisajili.
Tuna kampuni ya ulinzi na mme wangu. Sasa aliniacha baada ya kuwa naumwa, akaenda kwa mwanamke mwingine. Sasa ile kampuni tumeirudisha, tunabishana kuhusu kuendeleza, ataendelezaje kampuni akiwa kwa mtu mwingine, alafu hiyo hela anataka nitoe mimi.
Sasa unataka kuhalalisha hiyo kampuni, manake nani mmiliki halisi wa hiyo kampuni? Hiyo ndio tatizo. Niko sahihi?
Ndio.
Nani mmiliki? Hiyo ndio shida. Ninaona mbele mayakatereboshi rabasakaya. Sasa hiyo ndio imesababisha mwanamke yule ameenda kwa mganga. Wewe umeota, lakini hujazingatia ndoto yako. Kuna wanawake wamekuja kwako, unabishana nao kwa ndoto yako.
Nimeota nataka tumepigana.
Mmepigana na wao wanawake kwenye ndoto, lakini wakati ule mguu wako haikuanza, ilianza kuwashwa.
Ndio. Ndio. Kwa uumi kabisa.
Alikuwa iumwe kabisa,
Kwa hujavimba.
haijavimba. Baada ya kuota wale wanawake, ndio haikuchukua miezi miwili miguu yako ikaanza shida. Niko sahihi?
Ndio.
Mguu sio tatizo. Tatizo wanapambana na mali yako na mafanikio yako. Au mtumishi pale ndo umenieleza mambo haya. Wewe unajua? Unajua haya? Njoo, njoo, njoo. Wewe ndo umemleta? Au wewe ndo umenieleza?
Yaani sijamueleza huyu mwenyewe kweli alilala kitandani ndani ya miaka 2 na ni mfanyabiashara mkubwa sana kweli, kampuni alikuwa nayo kubwa ya ulinzi. Ana mambo mengi, yani yote nayoeleza kweli.
Ambia